Mwanangu, yani nasikia furaha sana kwa kukuona.
Mtamu eh?
Kabisa tena.
Ndiyo.
Mtamu.
Yani ilikuwa lakini ni jambo moja tu hujanifurahisha.
Hadi uloda. Chakula hapo mpaka mtalala.
Shangazi, kitu gani tena hicho? Mbona unanipa wasiwasi?
Naenda mchuzi mimi.
Nilikuwa nafurahi, yani huo umebeba mfuko alafu mbele huwe unamka kaza mwana.
Chakula mpaka mtalala. Mimi napenda chips. Mimi napika chips kuku yangu.
Ah.
Shangazi na yeye kashaanza mambo yake huyo.
Shangazi wewe.
Hey.
Mimi nafikiri taratibu taratibu tutafikia hapo.
Hey.
Aha.
Mimi nilikuwa namdanganya.
Itakuwa
Babu,
Nataka mchuzi wa tembele. Mimi hapa supu wa nyama.
Mili. Njoo.
Anaitwa Mili.
njoo babu.
ndugu yako keshaoa na ana mtoto.
Njoo, njoo. Babu, nenda kwa baba, nenda kwa baba kubwa, nenda kwa ami.
Mimi natoa tu, siuzi. Hata wewe ukitaka nakupa.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Mambo.
Poa.
Umeona kukaa kwako miaka mingi, mpaka na mdogo wako kaoa, mke wake kazaa, na mtoto huyo hapo
Kula, kila mtu anakula.
Kwa alivyofanana huyu.
mkubwa.
Tunakula.
Hii sura hii
Ehe, sema ya nani?
Tushashiba.
ya huyu bwana mkubwa huyu ya Meki.
Kuja
Lakini sasa huyu bwana mkubwa yeye hana nywele mashombe shombe kama haya.
Kama wewe unaweza kufananisha, sema wanani.
Meki nywele zake sio mashombe shombe. Meki zimejisokota, sio kama hizi. Yeye hana nywele kama hizi. Hizi nywele hizi ni za walizi.
Otea sasa wa nani?
Wa Meki.
Oh, wali.
Wa Wali
Sasa we mtu anarisi nywele, sio sura. Hizi nywele mtu ndo anarisi. Hawa wote wamefanana nywele.
Si mnaona mna mambo ya
Sinaona muangalie huyu, alafu nenda
Hey.
kizamani.
kamwangalie wali.
amenitangulia.
Lakini huyu jue karisi yeye huyu mfupi. Huyu mfupi na huyu mfupi karisi kwa babake mkuu. Kweli huyu karisi kila sehemu. Mimi kanirisi kidogo, babake kidogo, babake mkuu
kula, kila mtu
Kakata kidogo kila sehemu kachukua.
kidogo. Kila sehemu kachukua.
tunakula.
Haya mwanangu, usinifiche kitu mwanangu, niweke wazi, kwa sababu lazima wewe unifunike mimi na mimi nikufunike wewe mwanangu.
Tushashiba. Mama anakuja ananiambia hivi, tupike tena. Mimi nasema hapa mimi nimeshiba. Anakuja anaenda ananunua.
Eti ulikuwa unakuja kijiji cha pili na hapa ufiki?
Shangazi, nifike pale nishindwe kuja huku kuja kukuona wewe pamoja na bibi yangu. Sina tatizo mimi na familia yangu. Siwezi kufanya kitu kama hicho mimi.
Kuna matukio yanayotokea kijiji cha pili ambayo inasemekana Ndondo anakuja anafanya matukio anarudi zake mjini.
Na mimi nazungumza ukweli kutoka moyoni mwangu. Mimi siwezi kuja kijiji cha pili hapo nikashindwa kuja hapa kuja kukuoneni.
Hata mimi pia niliongea hivyo hivyo, nikasema mwanangu hawezi, hawezi kabisa. Ni sawa mwanangu.
Kuna mtu akaja kuniambia hivi, naomba, nikamwambia sikupi ice cream yangu. We, muone.
Wewe unapiga kuku wewe. Wewe.
Shadi!
Mtoto mkorofi huyu.
Hatari.
Kapiga kuku.
Yule ni mtoto wa nani yule?
Sasa yule na huyu lawa hili moja. Huyu ndio rafiki yake mkubwa. Naye mtundu huyu usimuone katulia hapa sasa hivi huyu. Ile utundu wote mimi najua huyu karisi kwa bibi tu.
We shika adabu yako we. Yaani wasinilisi watoto wangu wa kuzaa mwenyewe, aje anilisi huyu kilembwe. Alafu kwenye mazungumzo lazima na wewe vuruge.
Ufikiriavyo ndivyo sivyo, ufikiriavyo sio hivyo.
Dhana, dhania, dhana. Dhana, dhania, dhana.
Dhaniavyo ndivyo sivyo, dhaniavyo ndivyo sivyo, dhaniavyo ndivyo sivyo, dhaniavyo ndivyo sivyo.
Sivyo.
Ndo hivyo, umekuona ndugu yangu, ila kidogo lazima uinamishe mgongo.
Tayari bwana.
Ndo kwangu tena, tangu nimeoa nimekabidhiwa rasmi tena moja kwa moja.
Wewe tayari ushajipanga, mambo yako yashakuwa mazuri kabisa. Sasa toka muda tuliofika hapa shemegi ameenda wapi? Maana tumekaa humu ndani mpaka tumechoka. Au ameenda kuone?
Sijui atakuwa kenda, sijui kukata kuni, sijui atakuwa kenda wapi, sijui kisimani, sijajua kwa sababu mimi nilitoka tu. We kiwanja chako kile, shangazi ndo aliniambia nitakiwa ujenge nyumba pale.
Kumbe ndo pale.
Du pale.
Kwa hiyo pale shangazi ndo kasema pale pa kwangu mimi hapa. Sawa sawa.
Nitakiwa ujenge na wewe.
Sasa Kama kuoa sioi kwanza mpaka mmalize kujenga kwanza pale, ndo nakuletea mke sasa.
ndio kaka. Ndio. Jenge kwanza
ndo nilete mke. Kwa sababu huko nilikotoka huko ndo kuna mchumba wangu rasmi. Kwa hiyo nikimaliza kujenga pale mjengo umesimama, namleta tujianze kukaa.
Hongera. Twende ukapangalie.
Twende.
Upajue bwana, sijua tena.
Ashura, hivi kumbe upo kwenye hichi kijiji?
Niwe kwenye kijiji hichi sio kwenye kijiji hichi, wewe hayakuhusu ubaya. Alafu unavyonizuia zuia hivi, wanakijiji wote wanajua mimi nimeshaolewa. Si watanichukulia mimi nina tabia mbaya?
Ashura, umeolewa?
Ndio nishaolewa.
Ashura, tuondoke nyumbani.
Niache bwana. Utanitafuta kwa muda mwingine.
Wewe Ndondo, we Ndondo, sina kuita wewe. Kulikoni? Umeloa viatu mkononi? Kulikoni? Watu siku hizi wanakoga na nguo.
Bibi, mchumba wangu bibi.
Mchumbako? Mchumbako wamefanyaje?
Sikiza nikwambie bibi. Kijiji cha pili hapo kuna mchumba wangu ambaye ameolewa kwenye hiki kijiji chetu hapa. Ndio tatizo.
Hivi tatizo linakuja vipi?
Sikiza bibi. Nimekutana naye njiani hapo.
Nimemsimamisha. Basi kanasukumia ndoo ya maji ndo kama hivi nimeroa. Tena ananichanganya kweli bibi huyo binti. Nampenda sana mimi.
Yaani tatizo hilo tu mjukuu wangu. Mbona wanawake wengi sana hapa kijijini, eh? Wanawake wamejaa tele hapa kijijini. Mwanamke mmoja tu awe anakusumbua wewe. Tafute mwanamke mwingine, usilazimishe mapenzi mjukuu wangu. Kuna wasichana kibao, tena wazuri wazuri. Kama yeye keshaolewa, achana naye. Wachumba wako wengi. We ukishindwa kutafuta, hata mimi bibi yako niachie hiyo kazi. Takutafutia, eh? Tena mzuri, tabia nzuri, kila kitu, eh? Asikusumbue. Hebu angalia. Sasa hivi baridi, umeroa kama hivi, eh? Kabadilishe nguo.
Haya bibi.
Ah.
Vipi? Kuna tatizo? Mbona hivyo? Mama Miri. We Mama Miri. Kwani kuna nini? Asa ndugu yangu ndo hivyo. Naona umepooza. Twende zetu tukatembee tembee kidogo au nyumbani kule. Mke wangu kasharudi kule, twende kamuone.
Yaani mimi nimechoka, yaani nimechoka akili, nimechoka na mwili.